Yo, ladies and gentlemen, you know what it is. Hii ni Alobo Vibes TV, ni mwanamboka_255. Utanipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram. So make sure umesubscribe, like, comment ya kushare bila kusahau kutani on notification ili kupata update zote na kila tutakachokuwa tukiupload au kupost kupitia YouTube channel ya Alobo Vibes TV. Unaweza kutufollow kupitia kurasa zetu za Instagram, Facebook, Twitter, bila kuisahau TikTok @alobovibe. Yo bro, mambo vipi?
Utamu tele bro.
Utamu tele.
Sana.
Moto mwingi sana.
Mokonyo.
Mokonyo. Yes, labda kwa majina ni wakuitaga nani wewe?
Ya kwa majina wanaita Kasi Wolf Sandija, ukipenda wanaita Kasi Brand.
Cash Brand.
Ah.
Yes, Cash Brand kama Cash Brand. Naamini hapo before mnamo 2019, 2018, okay? Ulikuwa ni mshika mabegi, yani ulikuwa ni msaidizi wa Spy.
Kweli, kweli.
Kweli? Lakini muda huo hapa bwana, wewe ni photographer official kabisa wa Wanandoto Brand. Jambo kama hili lina ukweli ndani yake au vipi?
Nina ukweli ndani yake.
Lina ukweli ndani yake.
Ndio.
Wewe ni official photographer wa Wanandoto Brand.
Official kabisa.
Official.
Duala.
Yes, labda changamoto zipi ambazo ulikutana nazo kutoka kwenye kubeba mabegi hadi kuja kukabidhiwa kamera?
Blaza, changamoto nyingi sana. Tele.
Tele.
Yaani sidhani kama naweza nikaweza kuziongezea hapa.
Okay.
Ni nyingi sana.
Ni nyingi sana. Asema kuna wanetu bwana ambao anadai kuwa Spy, okay, ni mtu ambaye anajisikia sana. Ni mtu ambaye ananyanyasa kwa upande fulani, unaweza kufanya naye kazi miaka 10 alafu asikupe hata 100. Jambo kama hili lina ukweli ndani yake, maana wewe ndio official photographer pale na muda mwingi sana unakuwa upo na Spy. Kwa hiyo unahisi kuna mambo fulani ambayo unayaelewa kwa uwezo wa hali ya juu, yani unamuelewa percent 100 kabisa Spy.
Duala.
Okay, yes, labda jambo kama hili ambalo linaongeleka sana kitaa kuwa Spy ni mtu ambaye anajisikia, Spy unaweza kufanya naye kazi miaka 10 afu asikulipe. Jambo kama hili labda lina ukweli ndani yake?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo yote yanayoongeleka mtaani ni uongo.
Yani yote ni uongo sababu mimi na Spy tulianza toka zamani sana na mpaka sasa hivi ninaye. Sasa watu wajiulize kwa nini mimi sitoki kwake. Kwa mimi ninavyoishi naye sijawahi kuona siku moja ananinyanyasa.
Yes.
Tukitumika kazi tunafanya tu kawaida fair kama tunavyofanyaga.
Yes. Labda ishawahi kufikiaga hatua nini, maana tunaelewa bwana photographer anaweza akatoka kuwa photographer akawa videographer na akaja kuwa director kabisa. Labda siku moja ishawahi kukuweka chini na akakuelekeza, bana mdogo wangu, tutatakiwa tupige madili ambayo yapo hivi 1 2 3 ili nawe uje kuwa director.
Ya siku ipo na kazi zipo ambazo nishafanya kama director, sio kama photographer, zipo ambazo nisha shoot mwenyewe na kuedit, na yeye blaza mwenyewe ndo kanisimamia pale pa kuedit, na mpaka sasa hivi nishakuwa fresh, maana sasa hivi nishaanza kushoot.
Okay. Yes.
Kwani yani sasa hivi tuseme mimi tena sio photographer sana. Yani photographer nashika lakini nishakuwa director.
Okay. Ushakuwa director. Labda ni kazi ipi ambayo ushai direct kabisa ukashoot wewe na ukagusa wewe kwenye editing?
Ya hiyo kazi ni Feko Amada featuring True Music.
Okay. Feko Amada featuring True Music.
Ile
Yes, wewe ndio uligusa hiyo.
mimi peke yangu bro.
Wewe peke yako ulishoot na kweli.
Duara.
Labda ile ndio ilikuwa kazi yako ya kwanza ukasema katika kazi kubwa ambazo nishawahi kuzifanya hii ndo ya kwanza.
Hapana. Kwa sababu kazi zipo nyingi. Sema hii hapa nimeigusia kwa sababu naona kama yenyewe ndio kubwa kwa sababu imeimbwa na watu ambao wana brand yeye.
Yes. Okay.
Lakini sema tu kuna kazi nyingi ambazo nishazigusa kama ile ya Regina ya Kilio niligusa mimi.
Yes.
Kuna nyingi nyingi za All Stars za uzazi nini nishagusa nyingi sana.
Okay. Yes, labda kama hiyo ambayo ya True Music ilikuwa imeshirikishwa, sawa. Ni changamoto zipi ambazo ulikutana nazo kwenye uandaaji mzima wa video?
Changamoto ilikuwa nyingi sana maana kwanza video ilikuwa ni ghafla, wanipigia simu ghafla.
Okay.
Hiyo video ilikuwa takiwa Blaza ishuti. Sema Blaza alikuwa ana kazi. Sasa ikatokea wanampigia Blaza simu eti njoo ushuti.
Yes.
Na saa hiyo kipindi Blaza ana kazi, sasa akiwa anashuti hawezi akaacha watu location ili aende kushuti wengine hata uwe nani.
Yes. Okay.
Kwa hiyo ikanibidi mimi niende pale kwa sababu mimi na Blaza si kitu kimoja.
Yes.
Ya ndo akanituma Blaza wadogo, nenda kashuti, ufanye mambo yako wewe mwenyewe.
Yes.
Mimi nikaona basi isiwe kesi, mimi nikafika pale.
Okay.
Sasa nilivyofika wasanii sasa walikuwa wanazingua sana.
Yes.
Yani muda kwamba tunaanza kushuti nao ilikuwa muda wa saa 6 ndio location ikaanza sasa.
Yes. Saa 6 mchana.
Kwa sasa hicho kipindi yani ile kutembea shuka panda na jua, unajua sasa, afu wasanii ubishi sana.
Ubishi mwingi sana.
Yani ukimwambia kaa hivi anakataa.
Anakataa. Wewe si ulianza juzi tu, awezaje kuniendesha?
Wewe unawezaje kuniendesha?
Okay.
Sasa hiyo hapo ilikuwa nipa changamoto sana. Afu ile tena Vyombo vyote vya shooting ni mimi peke yangu ndo ninavyo, sijui ma reflector mani, yani sasa nashindwa hata mtu akunishikia.
Kushikia pale.
Kwa hiyo ikawa changamoto kubwa ambayo nilipitia hiyo siku.
Yes. Kuna sakata ambalo linaendelea, sawa, mara baada tu ya wewe kupandisha picha, okay, kwenye WhatsApp status yako ile, sawa, WhatsApp story yako ile, kama umemposti Director Spy akiwa amemkumbatia Rebo. Hii imekaaje labda?
Hiyo hapo tuseme imekaa, yani unavyoiona ndo ilivyo. Sema sasa sema watu wanaelewa vibaya.
Ndivyo ilivyo. Watu wanaelewa vibaya.
Kwa sababu ile pale ni picha ya kawaida tu, na siku ile pale Blaza aliomba picha.
Okay.
Aliomba picha washike picha tu ya kawaida. Sio kama eti kuna vingine vitu vya nyuma ya pazia hata.
Yes.
Kwa sababu walikuwa yani sisi tulikuwa tupo kwenye nguruwe tunakula nguruwe pale.
Okay.
Na yeye Rebo alikuwa anatoka studio, hii studio ya Wanandoto hapo yetu.
Yes.
Afu ndo yani kwa tuseme Blaza ndo alitoka na Rebo studio.
Yes.
Wakaja naye hadi pale kwenye nguruwe, alafu Blaza akanipigia simu, dogo njoo tukule.
Okay. Yeah.
Ndo nikaja na kila kitu changu, unajua mimi natembea na kamera nini.
Yes.
Sasa baada ya kuona mimi nimefika, afu Blaza akasema dogo shika kwanza picha hapa moja. Baada ya kushika picha nikamshika picha, tukala tukamaliza, kila mtu akatika kivyake.
Yes. Ila kuna exclusive interview ambayo Bimdada Rebo amefanikiwa kufanya na host fulani kutoka mjengoni Alobo Vibe TV, sawa, ambapo Bimdada alidai kuwa Spy alimforce wapige picha. Wewe ndio ulikuwa mpiga picha pale. Jambo kama hili lina kweli ndani yake?
Hapana.
Sio kweli.
Sio kweli.
Kwa nini sio kweli? Ina maana Bimdada alinukuu kitu ambacho hakina kweli ndani yake kwenye exclusive interview.
Kwa sababu mimi mwenyewe mimi ndo nimeshika hiyo picha na mimi ndo nilikuwa naona. Yani hakukuwa utata eti wa kuforce eti ni force.
Sio hajadai kuwa walimforce kwa nguvu. Ni ile yani, Rebo nataka picha, Rebo nataka picha, Rebo. Unajua, unaelewa kuna watu wengine yani kumkatalia uwezi. Anasema acha tu nimpige naye picha tu kishikaji ile nini. Unaona? Alafu mwanetu akachukua zile picha akaposti pale, oh sijui mahusiano ni vitu kama hivyo.
Hapana, kwa sababu nini? Yeye Blaza aliongea neno moja tu, Rebo anataka picha.
Okay.
Na dogo shika picha. Na wala mimi sikuona labda arudie eti Rebo mimi nataka picha, Rebo nataka picha, hapana. Ilikuwa mara moja tu.
Na ila alidai kuwa Spy alimbana sana. Alimbana sana yani picha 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 picha, nikaona kama kero ndo nikamkubalia tukapiga picha, lakini nikashangaa picha yani zimepewa caption tofauti kabisa.
Hapana.
Kwa kumkumbatia style ile.
Ile pale si picha ya kawaida.
Picha kawaida.
Maana wote si mastar wana brand, kwa hiyo inabidi wapige picha kama zile, lakini hiyo siku hiyo kulikuwa kupo kitu kama hicho eti cha kuforce, hapana.
Okay. Yes. Wow.
Ilikuwa
Kwa alichokiongea Rebo ni uongo.
kwa upande wake ni uongo, maana mimi mwenyewe nilikuwa pale, mimi ndo nimeshika hizo picha. Sikuona Blaza force eti wa Rebo mimi nataka picha, Rebo nataka picha, Rebo nataka, hapana.
Yes. Yes.
Ilikuwa ni mara moja, Rebo nataka picha.
Okay.
Haya shika picha. Dogo fungua kamera unishike picha.
Yes.
Tukafungua nikashika picha. Tukala nikakatika zangu mimi.
Moto mwingi sana.
Bado wa.
Cash Brand kama Cash Brand.
Kasi Mnyagula mmoja, Kasi Brand.
Okay. Yes, ifikia hatua mwanangu uje unitwange picha moja na mimi uniwashe ya maana.
Ni wewe tu.
Ni mimi tu.
Ni wewe babu.
Labda kwa wanetu ambao wapo kitaa nini wanaonaga picha zinapostiwa zina logo ya Cash Brand, okay? Yes, ila anashindwa kwa huyu jamaa nitampataje, labda mtu yote ambaye ana uhitaji wa picha anakupataje kwanza?
Ya mtu yote ambaye anahitaji wa picha nitafute kwa namba yangu tu ya WhatsApp na namba ya kawaida, mimi nipo kila muda.
Okay. Yes.
Yeah. Kwanza ushangae sasa hivi hapa nishamute simu zingine za watu.
Ushamute. Kwa upande wa Facebook penyewe unatumia jina gani?
Pale natumia Kasi TZ.
Kasi TZ. Moto mwingi sana.
Utamu babu.
Asante sana kwa muda wako.
Mokonyo tele.